Mtaa wa Jericho unaosifika kote kwa vipaji vilivyokolea na mashujaa waliobobea. Unapatikana eneo la Eastlands, kaunti ya Nairobi. Kwa sasa umegawanywa mara mbili, Ofafa Jericho na Jericho Lumumba. Jina Jericho Lumumba linatokana na mwanasiasa na waziri mkuu wa kwanza wa Kongo Patrice Lumumba aliyefariki mwaka 1961. Limehusishwa pia na viongozi mashuhuri Gerishon Kirima, Bildad Kaggia, Achieng Oneko na Kisoi Munyao aliyeweka bendera ya Kenya katika Mlima Kenya mwaka 1963 wakati wa ukombozi. Barack Obama Senior pia ameishi hapa pamoja na mwanandondi Robert Napunyi Wangila miongoni mwa wengine.
Tunajihisi yenyewe sisi tuko mahali, sababu kama mtu kama Robert Wangila ndio Mwafrika wa kwanza kupata gold medal kwa Olympics. Hiyo ilikuwa 1988 ikiwa Olympics ikiwa huko Seoul, Korea. So unaona vitu kama hizo, hata pia hapa imetoa mabondia wengi, ni vile pia wengine tu hawafikagi mbali sana, lakini imetoa mabondia wengi sana. Na kama pia ni mpira imetoa wengi, hata hawa kina Wanyama, kina Mariga wote wametrainia tu hapa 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 tu hapa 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 Jericho hapa.
Huu ndio mtaa wa Jericho. Kwa miaka mingi wengi wamejawa na hofu na wasiwasi kuishi hapa kutokana na kiwango cha juu cha uhalifu. Lakini je, hali sasa iko vipi?
Kumekuwa na uhalifu mbaya mbaya sana, lakini ilifika mahali tukaanza kuona wenyewe wale mandugu zetu walikuwa wametangulia na huo uhalifu, wengi walikuwa tu wanauawa, wanauliwa.
Tulikaa chini na tukaonelea kuwa vijana lazima wafikiriwe, ili ile ukosefu wa kazi ndio ilikuwa inafanya hizo vitu vyote zinatendeka.
Awali katika kiwanja hiki wengi waliporwa na magari hata kutekwa,
Watu wa mbali hata wangeja kusimama around hapa.
lakini sasa vijana hao hao wameamua kulibadili eneo hili kuwa kitega uchumi. Je, nini kiliwasababisha kufanya hivyo?
Kama mavijana tunajaribu ile sana kumake a difference.
Tukutane nao katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki.
Majina yangu kamili ile nilipewa na mama yangu ni Joseph Masinya, lakini humu mtaani wananiitaga Slim Gun. Na huku Jericho imekuwa existent since pre-independence na mi nimezaliwa huku, so Jericho kumekuwa at least hata since enzi ya Bible naweza sema Jericho imekuwa one of the worst places.
Story ya Jeri kitambo ilikuwaga chafu kama vile watu walikuwa wanajua, ilikuwa imeharibiwa jina, lakini sasa years back kama 5 years tumekuwa kama youths around, tumekuwa tukitry our best kusafisha hii jina, kui make new juu actually Jeri imetoa pia watu wameficha kama kwa football talents, vitu kama hizo, wasanii pia. Sasa tunaendelea pia kurudisha ile jina, kumake pia jina ya Jeri kuwe poa.
Hii place kwanza ilikuwa dump site. Alafu hii area ilikuwa watu wengi sana wananyongana. Watu wengi wananyongana na tena macarjacking mingi zilikuwa zinaokaa kwa along hii road. Sasa venye sisi tulikuja tukaamua kuchange hii spot hapa, tukai clean up from a dump site. Juu unapata vitu mingi zilikuwa hadi watoto wengine walikuwa na wakishatolewa kwa tumbo wanarushwa hapa. Life ilikuwa hiyo design around hii part. So unapata pia sisi tukaamua through wale vijana wamekufa huku na wale wamefungwa, wale wamebaki, tujaribu kubadilisha hiyo image. Na ndio sasa tukaweka hiyo initiative ya kukuwa masavage. Unajua hauwezi fanya clean up mahali kama hapa na ukose kuwa savage.
Madawa watu nao ndo zina lead watu kufanya vitu zingine juu kwa idle, unapata watu hawana hata senti, unapata mtu anaingia hata kwa snatching, unaona vitu kama hizo zimechangia sana uwizi.
Kama unaweza kuwa na beshte anaweza kuambia niaje leo kuna shughuli mahali nini, nataka mwende mpige shughuli.
Shughuli tu ya kuwaumiza, na unaona hiyo kitu haikuwa poa kwangu. Mimi by the way kwangu nilikuwa na ile roho fulani, kuna kitu naweza taka kufanya lakini unapata utakataa, lakini due to unapata hiyo masaa mko high, ko drink, yani imesha kuchocha. Unapata hata huyo best, unaona hiyo masaa mnaenda hiyo shughuli, amebai hata hapo kama ni konyagi mmepiga, yani unaona uko sawa, ni aje shughuli inaweza run. Lakini kwa hiyo challenges zote nimekuwa nikipitia, ama mabeshte wangu wengi wao sasa hawako, wengi wamededi. Na mshukuru sana juu sasa mimi ndio niko kwa ground, najaribu kutransform tu life yangu, yani ikuwe better, unaona, ichange. Juu kuanzia tukisema kuanzia 2015 hapo ndio mabeshte wangu wameendanga tu akiniacha. Hii mwaka unasikia nani amededi, ukienda next year unasikia nani amededi. Yani bado na unajua hiyo kwanza hiyo ndio anza kudedi dedi napatanga nilikuwa nimeanza kuwaepa epa. Juu nilikuwa hadi nimeacha ball by the way. Nilikuwa nimeachanga ball nikakuwa idling, vile nilitokaga chuo ile idling ndio nikaanza kukua na hiyo company, wale mabeshte niko nao ndo na wanani associate na hizo shughuli.
Ili happen kwangu nikikuwa hivyo msee young kidogo, juu unapata lifestyle ya huku kama hauko involved in such inakuwa ngumu ku exist na ku coexist na watu because a lot of people wako involved in that sort of activity ama lifestyle, unaona. So mimi niliget to kuwa involved through the lifestyle I was raised at, unaona. Maisha ile nilikuwa nayo, as much as mimi I value myself, the circumstances zile zilikuwa around me at that time na venye nilikuwa na deal nazo to the level of intelligence I had ndo ilifanya nikakuwa involved.
Kitu mbaya nishaifanya mimi siwezi sema kuna kitu, ni labda tu kuwaumiza tu, ile kuumiza tu raia. Jule kusearch ganji, unaona? Kusearch ganji pia unataka mahitaji nini mbili tatu na full pekeja, unaona? Pia uko na mdemu uko unataka umpeleke round mbili tatu, unaona? Huwezi muangusha, pia unataka kujije, unaona? Siwezi sema kuna kitu mbaya nishaifanya, lakini unajua pia hiyo shughuli nilikuwa nafanya ni kitu mbaya, ni crime, unaona? Na hiyo kitu mimi haikuwa inanibamba.
Nilikuwa na group yangu wengine apart from hawa niko nao sahi, walikuwa wanaiba, wengi wao wakafa, wengine sahi wako jela wana serve time. So unapata through hiyo experience ya wale watu nimelelewa nao, my peers, wale watu niko sahi naweza sema my age mates, unapata wako dead, wengine wako sahi wana serve time, unaona. So unapata kwa ile harakati yao wakiserve time na wengine wakidedi, hiyo process ilifanya mi mwenyewe nikajipata spiritually. Apart from mi mwenyewe kujipata spiritually, nikakuja nikajipata as a human being myself, venye my purpose nafaa kuachieve kwa hii life. So ndo kama na nika change my ways na nikaamua kuchange the people around me. Na pia sasa unajua huwezi wa change ukikuwa mbali, lazima wa change ukikuwa nao hapo hapo kwa hapo. So ndo pia mimi nikaanzilisha ile gang yangu, lakini gang yangu ile mimi nikianzilisha, the values within it ndo lilibadilisha. So nikasema wale watu wanachafua mtaa, mimi group yangu, ile kikundi yangu, tuta involve kwa clean up, tuta involve kwa community policing. Wale gangs wale wanaiba, sisi tutakuwa pale, tutawachunga wale raia usiku kama ma watchmen wa mtaa. Na hizo ndo vitu ndogo ndogo tumekuwa tunafanya.
Ndio kulikuwa na wizi mwingi wakati huo, kulikuwa na wizi mwingi kwa sababu hata ungeweza kushuka pale ukaingia mahali pako, kwa sababu unaona kama hii fence ilikuwa iko juu zaidi, na walikuwa wanaweza kujificha hapo, ukitokea wanakuvamia. Lakini watu walipokaa chini wakaona kuwa vijana lazima wafikiriwe. Unajua kila mahali vijana ndio wengi kuliko wazee. Sasa vijana, ukifikiria vijana, umefikiria hali ya kupoteza ile wizi na kukaa bure. Idle minds saa zote inakuweko, wana think kutafuta na kutafuta ni wewe watakutafuta kutoka kwako. Maisha iko sawa, hata manyumba hakuna wizi, hakuna kuibiwa sasa. Hata gari hizi zinalala hapa, hakuna mtu wa kuvunja hata kioo ama kuiba betri ama kuiba chochote.
At least sasa unaona kuna car wash kama hiyo Savage, kuna group New Lumumba imetutransform sana.
Sasa hakuna mtu, hakuna kijana anafikiria mambo ya uwizi huku. At least vile mmekuwa pale kwa Savage, mwana vijana wanapiga kazi sana pale. Ikifika jioni tunakuwaga tumechoka, hakuna time ya kwenda kuiba.
Savage Car Wash ilikuwa vijana wakamna idea, wakaamua kushikana kutengeneza hii place. Ilikuwa idle, haikuwa ina managiwa poa, watu walikuwa wanatupa takataka, kukinyesha inakuwa mbaya sana. Alafu tukawa vijana tulitake initiative, tukapasafisha, tuka build hii place ikakuwa beautiful vile unaiona, panda maua, kufyeka, tulilima. Sasa hii ndio vile youth sasa wanapata hata job hapa hivi, wameacha madre wengine kama walikuwa na hizi habits pia za ugondi, wengine unapata hizo akili wanatoa kabisa.
Mi personally nilikuwa na hiyo dream na hiyo idea, but singeliweza peke yangu, so ilibidi pia nikareform wenzangu wale walikuwa na hiyo ideas of life hizo za kitambo, nikabidi nikawa reform at least ile polepole tukireformiana, tuka come up na ideas such as this one, na ndio tumeweza kuiendeleza thanks pia through the local leaders wale kidogo wa community, unaona, pia tukasaidiwa na the government partly.
Hatukuwa na do, tulikuwa tuna ile imani ya kuimprove lives zetu. Sasa tukasema hii place tukifanya beautiful, hiyo itapatia hata hao madonors, masponsors ama hata kama ni politicians reason enough ya kutusaidia, juu pia sisi tumejisaidia kidogo.
Sasa hii place sasa, mimi nashukuru sana kwanza kwa chairman wangu, alikuwa jamaa wangu wa nguvu. Hata kabla hii shughuli ianze, tulikuwa na yeye kwa ground, alikuwa ananiambia wewe siku moja tu mambo itarun utakuja kusikia po. Nikadhani ni kama ni jokes, huyu jamaa ananipima. Lakini juu ile roho yangu nakuwaga na bidii na napendanga kukaza roho yangu, yani nikakipona nikapush. Kwa kila mahali, kila step ananiambia nifanye hivi na hivi nafanya.
Kutokana na hayo, ile wizi ilipunguka kwa margin kubwa sana.
Nikikuja hapa hakukuwa na car wash hapa kitambo, kulikuwa mahali ya kutupa takataka. Baadaye wakakuja wakajenga car wash, na wakijenga car wash, mi nimekuja nikaanza kuwa promote.
Kujenga hii project imetuchukua 1 year so far, tulikuwa tunafikisha hiyo 1 year August 2019. So since August tarehe 28 tumekuwa tunaosha magari. So hiyo project imeanza kuosha magari till date. So naweza sema tumeosha magari for 4 months hivi basically. So we are still new to the business na hatuplan tu kukaa hapa hivyo sana because the plan here is to inspire and then empower, na tuwezi fanya hiyo sisi tukikuwa tumekaa hapa. Sisi tuna plan kusonga mbele na kuendeleza ma project zingine na kuachia hapa wale vijana wanaishi huku.
Mi nimesoma, nilikuwa nataka kusoma nikuwe kama engineer hivi, lakini hiyo dream yangu haikukuwa possible. Lakini at the end bado nashukuru niko hapa naweza make do. Naona juu kila mtu hata wale watu wamesoma sana ni do.
Na wale ambao wanaangalia, wengine walikuwa wanatia shaka, wale walikuwa wakiwajua kwamba maisha yenu yalikuwa hivi, walipoona mkianzisha mradi huu wa kuosha magari, walisemaje?
Kitu ya kwanza walisema kwanza, huwezi tuamini hata kidogo, sisi ni wale wale. Tukawaeleza hatujakataa hata siku moja, si ni wale wale, lakini tabia zetu zitawaonesha mali akili yetu iko sahi. Kitu ya kwanza tulifanya, tulitoa ile takataka yote ilikuwa hapa. Kitu ya pili tukafanya, tukaweka green, tukameesha mamiti na maua. Kitu ya tatu tuliwaekea venye soil yao ilikuwa imeharibika ina matope, tuliweka hardcore na nini inaitwaje, maram. So venye tuliweka hiyo hardcore na maram, unapata hao wenyewe wakaanza ile kuamini ni kitu tuko serious nayo.
Hata wengi huko walikuwa wanasema hakuna shughuli wanafanya hapo, hizo ni mandoma. Hizo ni mandoma, hakuna shughuli na run. Sasa kama hapo shughuli inaanza, unapata zile shughuli hata nilikuwa nafanya Nilichange, nikaanza kupiga mboka, unaona? Hata ndo hata nikama hapa kupiga mboka jo, Cheanda amenitoa mbali, alikuwa kuna shughuli alipatanga jo, nimepigwa siku ingine hapa, hata ndo alinisaidia wakanitoa rani, wakaniambia hapa naweza fanya job bado, unaona?
Wale walikuwa wanatushuku saa hii at least hata hao wanaanza kuencourage watu wao waanze kuwa kama sisi, waanze kufollow njia yetu kama sisi. Na pia wale wako wanaamini, thanks to God, unaona tunawa bring close. Hata the government walikuwa kama the local police walikuwa wanaona ni kama tunafanya asham, lakini through time na ile hard work wamekuwa wanavuka hapo wakiona tukifanya, hata hao siku hizi ni maclient wetu, tunawaoshea magari, unaona. Unapata kwa wiki hatuwezi kosa Land Rover kama tatu za polisi zimekam, na unaona hiyo ndio tunashukuru wakituletea tuwaoshe kuliko wakuje tuvurugane. Unapata vijana hapo tunaanza kucoexist kwa serikali, unaona. And apart from that pia wale the mothers wale walikuwa na vijana wao wana kazi, unaona, tunawapatia ile sense of livelihood kidogo, as much as mtu hawezi earn a million a day, ile kidogo unapata una get kushukuru, haulali njaa juu. Unapata hapa watu wengi wanalala ile njaa, living under a dollar, so unaelewa inakuwa very tough.
Kama sasa hapo unapata kuna watu wengine hata wa mbali wanaweza kuja hapa watulie. Kitambo ungeona hata watu wa mbali hata wangejaribu kusimama around hapa. Unaona, lakini sasa tumewapatia reason ya kukam kutulia Jeri, unaona. Hata ule mtu alikuwa asikia Jeri hajaifika Jeri, amekuja amepata reason ya kuja Jeri, na ile tu alikuwa asikia yeye haoni vitu kaa hizo. Yeye anaona kitu different sana, na anaona mayouths ni watu wako sahi sharp na wanataka kujitoa chini.
Wakati nilikuwa nimejoin hapa, walikuwa watu wa kusumbua. Sasa ukifanya kitu yako kidogo, wanakuja wanataka pesa. Sasa nikaona wakati walifungua car wash, nikaona kama wako na changes, wanakuoshea gari unawalipa, badala ya kuwapatia ile kitu unawapatia pale juu ya hiyo kitu yako unatengeneza, sasa unawalipa kwa ile kazi wamekufanyia.
Vijana hapa wana nguvu, ungelikuweko kama wanatengeza hapa, zile mawe zilikuwa hapa na walifanya kuzivunja vunja zikawa vile ilivyo hapa. Kwa hivyo ningeomba tu tupatie vijana nafasi, tusije tukawaona kuwa sio viongozi. Hata kuna nyanja mingi wanaweza ongoza kama hapa unaona wanajiongoza wenyewe na wanafurahi.
Sasa ndo tukajiita Savage Gang kwa sababu crime ikikuwa high, sisi tuko on the forefront kuireduce. Na venye tunaireduce, wale vijana wako hawana kazi, tunawaoffer job, hata kama ni kuosha gari ama kufanya garbage collecting, vitu kama hizo at least zinaweza wa finance dream yao. Juu unajua a lot of youths wanajaribu sana kufikia dreams zao, lakini wajui venye watazifinance, unaona.
Gari tuna charge kutoka 200 hadi 1000 kulingana na ile services tuna offer, lakini kwa sasa ndo tumeanza, tuna clients kiasi, tunaomba hapo mbele wataongezeka polepole.
Sasa saa hii mimi nachezaga ball na bado napiga mboka. Nafanya shughuli hapa. Time yangu ya zoezi ikifika naenda zoezi. Unaona? Saa shughuli niko kwa shughuli, sina hiyo idle mind ati. Alafu unaona tunashindana, ni mtu anakuonesha straight, anakuonesha future. Akuoneshe ati yeye ni aje brother, twende hivi. Twende hivi tusake ganji ingine nini nini mbili. Unaona hiyo mambo tu ya side job hiyo ya kuumiza umiza raia hiyo hakuna.
Tumejiajiri vijana kama 10 hivi. Hao ni wale tuko sure permanent, lakini kuna wale wanakuja wakienda juu wako shule. Hata wale wa secondary pia wakifunga shule tunaingiza hiyo mwezi moja, hakai home idle.
Pale pia kuna car wash na vijana pia wamepata kazi pale. Kwa hivyo tunapoleta kazi sisi kama wakaaji wa hapa kwanza tuonyeshe tuna gari zetu na tunaweza oshewa hapa. Kama mimi sasa nimeleta yangu imeoshwa, ambapo naona vile wanafanya ni vizuri kwa sababu wanajitafutia. Hata nikiwapatia pesa nafurahi kwa sababu kila kitu kileta hapa gari yako iko safe. Hata usingizi, yani usiku inaweza kaa hapa ikalala hapa. Wataangalia, watachunga hiyo gari kwa sababu kuna wale wako hapa usiku na mchana. Kwa hivyo hapa security iko sawa Jericho yote.
Changamoto moja ile tunaweza sema ni hiyo stereotype ya watu kutucategorize kama vijana wa mtaa. Hiyo ndo changamoto moja, because kama mavijana tunajaribu ile sana kumake a difference.
Unaona? So ile the moment mtu anakuwa na ile stereotype as, ah, wewe umetoka Jericho, hiyo one of the issues. Unaona? Another one ni ile cost of running business, tunaelewa. Pia sisi wenyewe tuna maloan tunalipa from the government, hizi youth fund. So hizo ndo vitu zimekuwa changamoto 1 2 3 tunafanya. And pia ile kukosa customers kidogo, changamoto pia hiyo siwezi sema haitukimbizi.
Vijana tu wanaweza jibadilisha tu wenyewe, ni kuanza. Kitu ya kwanza ya muhimu ni kuanza kitu. Si unasema tu unaweza penda kuwa na pesa na hujaianzisha kitu. Pia tunaweza penda kuona tumeacha kuosha tu magari, tumeanza kufanya biashara zingine pia, tuna grow.
Mi naomba tu kwa serikali watafutie wa vijana kazi, at least wakuwe busy. Unajua sasa wakikuwa busy hawatakuwa wakifanya vitu mingi. Unaweza tafuta kitu kama ka workshop unawawekea wale wako willing, wanaenda hapo wanasoma kazi, wanajua. Lakini unajua kuna ile kama car wash, sasa hii ni moja hapo unapata wako kama watu kama nane, lakini ukitafuta mali pia tena ufungue car wash ingine uweke wengine, watakuwa tena wengine wamepata kazi.
Pia tungependa tu kama serikali pia wanaweza tukubalia, wakubali tu tume transform na tuna hizi vitu tunafanya kama hizi car wash nini, wasikuje kutuhangaisha, ndio at least vijana wale wamebakia kule hivyo labda kwa mashimo shimo wakuje watu join, juu ni mandugu zetu.
Unasikia hata saa hii mafactory zinafungwa, wote wanarudi mitaani. Unafikiri mitaani kutakuwa namna gani kama hatuwezi kufikiria kitu gani vijana wanaweza kufanya? Haitakikani tu ati tuangalie car wash. Kuna vitu mingi vijana wanaweza fanya, na pia vijana wamesoma, wana idea mingi za kuongoza. Kwa hivyo tukiwapatia nafasi na tuwapatie muda, utaona kile watafanya.
Sometimes unapata hata ma clients anaweza kuja ana hiyo gari ioshwe, client labda ana do akulipa, sema atalipa next time. So unapata anaweza ingia kwa mfuko yake akulipe do yake, unaona. So aja pia anasaidia kila mtu kwa society hapa.
Slim ni kama shujaa wangu, unaona? Juu hadi mimi sahii hata budangu ajuanga, anajuanga mimi huwaga tu footballer, lakini hustle yangu ajui, unaona? Na mi nataka in time tu yenye hata ya kujua hata in life pia mi sikulalishanga, unaona? Nasikia nilijijenganga mahali naweza anza familia yangu nikuwe na watoi na nijijenge, unaona? Sitegemei mtu.
Yeye ni shujaa kwa sababu yeye amejinyima vitu mbili tatu, amejaribu kuonesha watu njia pia, hata kuficha. Kaa ni mbaya ni mbaya, kaa ni poa ni poa.
Mtu kama mimi sahii nasema sahii singekuwa hata kwa hii life, unaona? Nasikia? Na amejaribu sana, amenijenga na bado anaendelea kunijenga, unaona?
Personally, mi na feel happy na feel ile a sense of at least nimejaribu kusaidia ndugu yangu. Hata kama singeweza kumsaidia venye ningelitaka, nimemsaidia one way or the other.
Naam, na ndio sababu leo tunakutambua kuwa shujaa wa wiki kutokana na kazi nzuri ambayo unaifanya katika jamii. Umejibadili na pia umejitolea katika kubadili maisha ya vijana wengine katika jamii. Wewe kweli ni shujaa, na tunamtambua Slim jinsi ambavyo anatambulika hapa kuwa shujaa kutokana na kazi nzuri ambayo anaifanya katika jamii. Na katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki tutazidi kutambua watu ambao wanajinyima na kujitolea katika kubadili maisha ya wengine. Wiki ijayo itakuwa nani? Tazama sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki kwenye taarifa za Dira ya Wiki kila siku ya Ijumaa upate ufahamu zaidi. Lakini kabla sijakuaga, tupate sehemu yetu ya kila siku ya Ijumaa.